Napenda kumshukuru huyu Mungu hii siku ya leo. Ni siku ambayo kwa kweli ni muhimu sana maishani mwangu. Ni siku ambayo nimeingojea kwa matarajio mengi makubwa na mpaka pale nimefikia, na naweza tu kusema ni huyu Mungu wa mama mwanzilishi ameniweka, amenilinda. Hata yule msichana ninayeoa siku ya leo, mimi nina imani ni Mungu amenipa, na siwezi acha kumshukuru.
Siku ya leo ni siku ya sherehe ya harusi ya kijana wangu Gamalieli Chitai Kazungu. Yeye ni kijana wangu wa tatu na Mungu amemjalia kufikia wakati wake kwa kufanya harusi.
Mwana wetu Gamaliel anaenda kupata mwenzake. Kwa kweli mimi nimefurahi, nimeshukuru sana, manake nilitamani sana huyu mwana awe atapata mwenzake msaidizi. Sio kwamba namsifia sana, ni mwana chapakazi sana, ana bidii na juhudi katika maisha yake.
Sasa kilichoko ni kuwafanya wawe kitu kimoja. Haya basi. Sasa kutoka leo, huyu si msichana tena na huyu si kijana tena. Huyu ni mke wa mtu na huyu ni mume wa mtu. Bwana atubariki sana.
Siku ya leo ni siku ya sherehe ya harusi ya kijana wangu Gamalieli Chitai Kazungu.
Gama ni rafiki yangu, tumekaa naye muda mrefu Malindi. Hasa nafahamu sana na Gama kwa sababu kipindi kikubwa ambao tumekaa naye.
Napenda kumwambia tu jambo moja, kuwa nampenda sana na naomba tuishi tu kwa amani tukimtukuza huyu Mungu wa mama mwanzilishi.
Siku hii ya leo najisikia na furaha sana katika moyo wangu. Sio kwa uwezo wangu, ila ni Mungu tu mwanzilishi ambaye ameniwezesha kuwa na furaha hii ndani ya moyo wangu. Namshukuru, nashukuru kwa wazazi wangu pia ambao wamenilea, wamenitunza vizuri mpaka hii siku ambayo nimefika kwa wakati kama huu. Nasubiria tu kuingia kanisani na kushikanishwa na mume wangu. Na furaha sana katika moyo wangu kwa hii siku, maana sikuitarajia, lakini Mungu aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu ameniwezesha kufika mahali hapa, na namshukuru kwa kule kunitia nguvu, kunitia moyo. Ni mengi ambayo nimepitia katika safari hii, lakini kwa ajili ya asubuhi ya leo namshukuru huyu Mungu kwa ule uwezo wake. Nimefika mahali hapa, niko na wazazi wangu na ndugu zangu kidogo ambao wamefika, lakini nashukuru tu kwa wale ambao wamefika asubuhi ya leo. Natazamia tu maisha mazuri, changamoto zote ambazo zitakuwa katikati yetu ama baina yetu ama vikwazo vyovyote vile, Mungu tu wa mwanzilishi atuepushe navyo, atulinde, atukinge na balaa zote, ili tukaweze kuanza maisha yetu vizuri, tukaanze kwa amani, na hata vikwazo vyote ambavyo vitakuwa katikati ama mbele yetu ambavyo vinakuja, Mungu tu atuepushe navyo. Mungu wa mwanzilishi atulinde, atushike mkono, atuongoze katika mioyo yetu, katika kazi zetu zote mpaka mwisho.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Lydia Lawi. Mimi ndo msimamizi wa bibi harusi wa leo, Sidi Anderson. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nachowaambia tu nawatakia maisha mema. Mtangulize Mungu kwa kila jambo, na Mungu atakuwa upande wao. Changamoto hazitakosa, lakini ukiwa na Mungu wa mwanzilishi maisha yataenda. Hata kama si rahisi, lakini tena yataenda. Furaha unaweza kuitafuta wewe mwenyewe katika hali yako. So naambia ndugu yangu aishi na mke wake salama, Mungu awasaidie, awabariki, awatangulie katika kila jambo.
Kama Mungu wa Ibrahimu alivyompa Isaka mke kutoka nchi ya baba yake, ndivyo wewe ndugu yangu, malaika wa Bwana amekutangulia na kukupa mke kutoka nchi na jamaa ya baba yako. Wakala, wakanywa, biharusi na wote aliokuwa nao. Sasa yuaja biharusi, mradi Mungu amefanikisha njia yake. Ametoa shela yake, amejifunika. Kando yake ni vijakazi wanamsindikiza. Haya, inuka moyoni mwako we bwana harusi, ukamlaki bibi harusi.
Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki bi harusi. Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki moyoni mwako. Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki bi harusi. Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki moyoni mwako.
Ukamlaki maana ni mke wako umepewa na Bwana.
Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki bi harusi. Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki moyoni mwako.
Umkubali maana ni msaidizi kapewa na Bwana.
Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki bi harusi. Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki moyoni mwako.
Ukamlaki moyoni kwa pendo lenye kusuluhisha yote.
Haya inuka we bwana harusi, ukamlaki bi harusi.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha kuiona harusi ya miujiza.
As to how it has happened.
Kumbe ni wokovu mahali pengine,
And yet it's certain salvation somewhere.
wokovu mkubwa sana.
Very great salvation indeed.
Harusi isiyo na makelele,
A wedding without any noise.
wametulia, Mungu amewawezesha
They are very calm. God has enabled them
mpaka wameiona siku yao.
unto seeing their day.
Basi vijana wengi
Many youth
watafurahi sana,
will surely be pleased
kwa sababu watajua kumbe
because they will know so you can marry and then do a ceremony later.
unaweza uoe kisha uje ufanye sherehe baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hichi ni kitu ambacho kinafanyika, lakini kimeleta wokovu mkubwa sana,
This is something that is happening, all right, but has brought some very great salvation indeed.
wokovu mkubwa sana.
Very great salvation.
Huko kuvumilia kwao
Their perseverance
kumewafikisha hapa,
has made them reach here.
na sisi hatuna maneno mengine, tunafanya vile mwenendo unavyotakikana.
We don't have any other words. We do according to how the conduct is wanted.
Hii ni harusi ya kuunganishwa,
This is a joined up wedding.
wamekuja kuunganishwa.
They come to be joined up.
Mambo mengine ni baadaye, lakini wanaunganishwa wawe kitu kimoja kama Mungu alivyotaka.
Some other things will be done later. But they're being joined together here. Become one thing, as what God wanted.
Naomba utusomee Biblia kitabu cha Mwanzo
May I open the Bible for us in the book of Genesis,
2:18.
chapter 2, verse 18.
Mwanzo mlango wa 2
Genesis chapter 2, verse 18.
kifungu cha 18. Hii ni ahadi ya Mungu kabisa,
This is God's own promise.
tena kubwa sana.
And very great one too.
Tusomee baba.
Read for us, please.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Basi
And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him an help meet for him.
Mungu ndiye aliyesema si vizuri huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye, wenye nia moja, wenye malengo mamoja,
It's God who said it's not good for this person to be alone. I'll make a helper for him to resemble him. They have the same mind, they have the same aims.
akamsaidie asiwe peke yake.
So that he may help him, he should not remain alone.
Kazi ni nyingi.
There's so much to be done.
Huyu ameleta kwa huyu kama msaidizi wa kumsaidia kazi ili asiwe peke yake.
This one has brought this one as a helper to help in the works, so that this man should not be alone.
Mungu hafurahii anapoona kijana au msichana anaishi yeye peke yake mpaka anakuwa mtu mzima bila mwenzake.
God is never pleased when he sees a young man or maybe a girl who is living just alone until he becomes an adult without his companion.
Mungu anasema si vizuri.
God says this is not good.
Vizuri, Mungu alifanya msaidizi wa kufanana na yeye, wa kumsaidia.
The good thing, God made a helper to resemble him, who can help him.
Wende wakawaze mamoja, chochote wanachotaka kukifanya wanakifanya pamoja, mawazo yao yawe mamoja.
They may go and have the same thoughts. So whatever they want to do, they do it in unity. Their thinking should be together.
Ila ni jambo linafurahisha Mungu.
That's something that pleases God really.
Lakini Mungu hafurahishi na kuona mwanadamu hapa duniani, awe mwanamume au awe mwanamke, anaishi kutoka azaliwe mpaka azeeke yeye peke yake.
But God is not pleased when seeing a human being on this earth. May he be a man or a woman, living from the time he was born and to grow old, still totally alone.
Mungu alisema si vizuri.
God said it's not good.
Haki yake awe na msaidizi wa kufanana na yeye.
In his own right, he should have a helper to look like him.
Hakuna mtu wa karibu na wewe kama mkeo.
There's nobody who is very close to you, closer than your wife.
Yeye ni mtu wa karibu na wewe sana.
She is very close to you.
Huna haki hata ya kumficha kitu chochote ambacho wewe unakifanya.
You don't have any right to hide her anything that you are doing, because she,
Maanake yeye hata kwa upande mwingine amezidi hata mama kwa kukufahamu wewe.
on the other side, she is better than your mother for knowing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huyu unakaa na yeye hata ukataka kuhama ukaenda wapi,
But this one, staying with her, even if you want to vacate to some other place and shift there, you must go with her.
unaenda na yeye. Ukataka uende ukaishi wapi, unaenda na yeye.
Wherever you want to go and live, you go with her.
Baba unamwacha na mama nyumbani,
You leave the father together with the mother at home.
lakini mtu anaitwa mkeo.
The one who's called your wife.
Mungu alisema si vyema, maanake kokote utakapoenda
God said it's not good. That means wherever you want to go,
huwa na msaidizi wako.
you should have your helper.
Na Mungu ndiye aliyesema kila apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
And it's God who said, whoever gets a wife got a very good thing. He's getting the favor from the Lord.
Mkeo manake hata kama ni usiku wa manane ukakuta umemshika mkono hivi,
Your wife means, even if it's midnight, if you met her, you held her by the hand, there's nobody who has any permission to ask Why are you holding her?
hakuna ruhusa ya mtu yeyote kukuuliza wewe Kwa nini unamshika mkono mwanamke? Maana una kibali na yeye.
Because of the favor with her.
Mahali popote pale unatembea na yeye, umemshika mkono, hakuna mtu aliye na ruhusa ya kukuuliza kwa nini mnatembea mkiwa mmeshikana mkono namna hii.
Wherever it may be, you walk along with her, holding her hand. There's nobody who has any permission to ask you, why are you walking while holding each other's hand like this?
Hakuna.
There's nobody.
Maana Mungu ndiye aliyesema huyu mtu asiwe peke yake,
It is God who said, this person should never be alone.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
I'll make a helper for him to look like him.
Sasa kibali hiki amekipata kutoka kwa Mungu na kwa wazazi wake, wazazi wa kijana, wazazi wa msichana.
Now he's got that favor from God and from the parents of the parents of the young man, the parents of the girl.
Amepata kibali, ana uhuru kwa kuwa amepata vibali hivi kwa wale wazazi wa pande mbili, dunia nzima imempa kibali.
He's got the favor. He has the freedom because he got all these certificates on those two sides. The whole earth has given the favor to him.
Anaweza kutembea na mkewe, wanaweza kwenda kupete hadharani pamoja,
He can walk along with his wife. They can go and sit together in public.
na hakuna mtu akuuliza.
And there's nobody to ask them.
Hii ndio sababu mke na mume waonekana wanatembea wawili na si mtu na mkewe.
This is why wife and husband, when they see walking together and it's not one another with their wife, this thing will amaze people.
Hili jambo linashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. It amazes people because the favor is to one and his wife.
Linashangaza watu kwa sababu kibali hicho ni cha mtu na mkewe. Mimi siku moja nilikuwa nimeanza kuhubiri, sasa nimetumwa, kukaja mama hapo hapo kanisani,
One day, I just started preaching and had been sent. There came a lady in the church.
dada anapika chai hapo,
Somebody was making tea there. A sister was making some tea.
akaja akasema kule nyumbani mama mwingine amekesha kulia sana,
She said, a certain mother has been crying all night there.
sijui kama unaweza kumuita huyu mhubiri aje akuombee huyu mtu.
I don't know if you can call the preacher to come and pray for this person.
Akasema kwa nini? Hiyo ndio kazi yake.
He said, why? That's his work.
Basi akakosa fahamu ya kumwambia basi ningoje twende pamoja.
Then he lacked the knowledge of telling just wait, then we can go together.
Akasema haya, enda, mimi naja naye.
He said, you go, I will come with the preacher.
Na yeye ni mke wa mtu.
And she was somebody's wife.
Yule akarudi akaniletea chai nikanywa nikamaliza.
That woman came He brought tea to me and I finished.
Haya, twende sasa.
Now let's go.
Tukashika njia, si ya msituni, lakini kuna manyasi huko
We followed the way. Not in the bushes, but there's grass here and there.
yanafika hapa.
This high.
Akatoka mtu huko mbele ana shati nyeupe,
Somebody came from ahead, wearing a white shirt.
kumbe mamake yule ni mkubwa na mamake huyu ni mdogo, tumbo moja kabisa.
And yet, the mother of that person was older than the other one. In the same stomach.
Sasa yule tena ni mkubwa kwa umri wake, alimwacha huyu akiwa mtoto mdogo, alikuwa anaanza kuwa msichana.
That one is bigger than him in age. He left this one being a very small kid and started being a girl.
Basi alipomwona alimaka,
When he saw her, he exclaimed and said, "What?
akasema ni kweli milima na milima havionani, lakini wanadamu wanaonana.
Oh, it is very true. Mountains never meet, but human beings, they will always meet.
Dada yangu nilikupeza, hata leo nimekuta na shemeji.
It's a long time since I saw you, my sister. I'm seeing you with my brother-in-law."
Akamaka,
Then she exclaimed those, "This is a teacher
huyo ni mwalimu huyu. Akauliza ni mwalimu wa shule gani?
of which school?
Ni mwalimu wa kanisani huyu.
He is a teacher of the church.
Kwani yule mwalimu hao?
Doesn't he marry?
Mbona Petro alienda kuombea, Yesu alienda kuombea mke wa Petro,
And why did Jesus went to pray for Peter's mother-in-law?
na Petro ni mtume,
And Peter was a saint.
si alikuwa ameoa?
He must have been married.
Nakwambia ni mwalimu huyu.
She said, but this is a teacher.
Ndio, lakini mwalimu haowi.
Okay, but then doesn't the teacher marry?
Akasema tena husikii?
He said, don't you hear that?
Akasema haya ni basi, ni basi, ni basi, pole, ni vile mlivyofanya.
She said, okay, it's okay, it's okay. She said, okay, sorry. Because of what you did, you have been going another sister to the two of you.
Ungekuwa umetafuta dada mwenzako mkawa wawili, au ukamtafutia ndugu mwenzako huyu wakawa wawili, wewe ukawa peke yako.
And then look at you become two, and then you were alone.
Lakini kulingana na vile mnavyotembea, wacha mimi, hata mwingine akiwaona akasema kwanza hata mko rika moja, anazidi kuongeza chumvi tena,
But according to how you walk along together, not only me, if anybody he said you are the same age in fact. Then he have added more salt.
akawaza kama vile ninavyowaza mimi.
Then he thought in the manner I was thinking of.
Hilo neno nikajua ni kweli kabisa, na tumehukumiwa na mataifa hapo njiani.
Then I knew that thing was very true indeed. We judged by the Gentile on the way.
Basi alipopita tulienda mpaka hapo kwa mgonjwa bila kuongea, ni kama huyu atasema, ni kama huyu ndiye atasema, ni kama huyu ndiye atasema, mpaka tukafika.
When he passed, we went up to where the person is sick. Without talking, not that he It's like this one will say something, this one will say something, until when we reached there.
Nikaenda nikaombea yule mgonjwa na akapona.
I prayed for the patient, and he was healed.
Kulikuwa na mzee hapo wa kanisa la Pefa.
There was an old man there of the Pefa Church.
Basi tukaambiwa haya, sasa huyu mgonjwa amekuwa mzima, endeni mpite kwa ile nyumba ya vijana.
We told this man to become all right, go and sit there for the old young man.
Sasa mimi na moto wa nikamshuhudia yule mzee, kumbe ni mtu aliokoka kitambo wa Pefa.
Then I testified to him, that old man, somebody who was saved very, very long time ago.
Nikamwambia mzee, Mungu huyu ambaye anasamehe na kuponya, hutaki aingie ndani yako?
I told him, old man, this God who forgives and heals,
Ndiye aliyesema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
It is God who said, it's not good for this person to be alone. I'll make a helper who resembles him.
Sasa kibali hiki ambacho hivi leo wanaenda kukipokea hawa kimetoka kwa Mungu kwanza, na kwa wazazi wa mvulana na kwa mzazi wa msichana.
Now this favor, what these people are going to receive today, is from God first, from the parents of the young man, and from the parents of the girl.
Hawa watu wawili hawa wana vibali kukaa popote pale wakiwa wawili hivi, na hakuna mtu wa kuuliza
These two people have favors to stay at any place while being two of them. Nobody can ask.
wala hakuna ruhusa hii ya kumuuliza kwa nini unatembea naye umeshikana, kwani watu hawana wake?
There's no permission there. To ask, why are you walking along with this person and they don't each other, you have wives?
Hiyo si kazi yako.
That's none of your work.
Kama mna wake, si shauriana, mtaki kushikana nao.
If you have your wives, you can go ahead and work together with them.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tumekuja hapa kuwaunganisha hawa vijana waende kwa shughuli zao.
Therefore, my beloved brethren, we come here to join these two people to go into their businesses affairs.
Hatukuja hapa kwamba kuna maneno mengi hapa na muda mrefu hapa.
We didn't come here to make many words. We take a long time here.
Lengo ni kuja kuwaunganisha wawe huru, mengine yatafanyika baadaye.
But the idea is just to join them up, they may be free. Some other things will be done later.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusomee tena baba, ili tuende tukafanye kazi ya mwisho.
Read for us again, please. We do the final job.
Twende tukafanye kazi ya mwisho.
We go to do the final work.
Tusomee hapo hapo.
Read for us the same, very same place.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him a help meet for him.
Sasa kumbe hiki ni kibali kilitoka kwa Mungu mwenyewe, alafu kinatoka tena kwa baba na mama wa msichana, kinatoka kwa baba na mama wa mvulana.
Yet this is a favor which came from God himself. And it comes from the father and mother of the girl. It's from the father and mother of the young man.
Mtu huyo unayempewa huyo ni wako mpaka mwisho.
The person you are given now is yours to the end.
Unataka kwenda kuishi wapi?
Wherever you want to live, she will go to wherever you will go.
Yeye anaenda kule uendako. Akuulize unaenda huko kufanya nini?
She won't ask you what you do there. Why you go? No.
Kule unakotaka wewe kwenda kuishi, yeye anakufuata kila uendako.
Wherever you want to go to live, she will follow you. Wherever you go, you are his leader, her leader.
Ukiongozi wake, yeye anakufuata.
She will follow you.
Kumwambia twende huku, mnaenda.
You tell her, let's go this way, you want to go to anywhere else, she will go with you.
Twende huku, mnaenda. Maana ni Mungu aliyesema nitakupa, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
It is God who said, I'll give you, I'll make for this one a helper who will look like him.
Hawapingani, hata kuwe na maneno gani, hawapingani, maana wamewekwa kuwa kitu kimoja, wa kusaidiana.
They don't oppose each other. Whatever things may be, they won't oppose one another. Because they have been made to be the same thing who will help each other.
Ikiwa Mungu ndiye alitaka hivyo, na wanadamu wote wanakubaliana na hayo maneno.
If God wanted it that way, and all human beings are accepting those words.
Kwa hivyo kila apataye mke, Mungu anasema anapata kitu chema, naye hujipatia kibali kwa Bwana.
Therefore, whoever gets a wife, God says is getting a good thing, and he gets a favor from the Lord.
Mungu aliangalia akaona kumbe si vizuri mwanamke azaliwe alafu aishi mpaka azeeke peke yake.
God looked up and saw it's not good. The woman to be born and then she just live until she grows up old alone.
Si vizuri mwanamume azaliwe alafu aishi maisha yake yote.
It's not good for a man to be born and then just live throughout his life.
Akaona si vizuri, wacha nimfanyie msaidizi atakayefanana na yeye.
He found that that's not good. Let me make a helper for him who will look like him.
Ndio akaumba mwanamke akamletea Adam.
That's why he created a woman and brought her Adam.
Sasa kibali hiki hata ukakikataa kinakuja kwako, maana ni Mungu aliyesema.
Now this favor, even if you refuse it, it will come to you. It is God who said.
Hakuna mtu anaweza kulipunguza jambo hili.
There's nobody can ever reduce anything from that thing.
Kwa hivyo nashukuru sana.
Therefore, I'm so grateful.
Nenda huko chini malize hii kazi.
Please go down there, finish up this work.
Ni kazi nzuri sana,
It's something very nice indeed.
kazi ya utulivu
Very calm job.
isiyo na makelele,
No any noise.
kazi ya maana sana.
Very important type of work indeed.
Naomba wale wa harusi wasimame.
Let the wedding couple stand up, please.
Alitoka kwao, wazazi wamekula mpaka wakashiba,
Came from her place. The parents ate until they were satiated.
kwa vinywa vyao
But now by their own mouth, they allowed her child to be married.
wakaruhusu mtoto wao aende akaolewe. Lakini sisi ni lazima tujue kutoka kwake msichana kama kweli amekuja mwenyewe, alifanya kulazimishwa.
But we have to know from the girl if truly that she may have come freely or she was forced.
Naomba uweke hapo.
Akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
God says, He created a man in his own image.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba.
In the image of man, of God. He created a man and a woman. He created them.
Mungu akawabarikia.
God blessed them.
Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha,
God said, multiply and increase, and replenish the earth and subdue it.
tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na nchi yote pia.
Go and rule over the fish of the sea, and all the fowls of the air, and all the animals of the earth, and the whole land together.
Lengo la huyu msaidizi kuletwa kwa mumewe wakajaze nchi.
The idea of this helper to be brought to the husband, that they may fill up the land.
Usiwe na sheria ya kusema sasa nitafanyaje,
Don't have any law to say, what shall I do now?
nitapata watoto 16.
I got just 16 children. Oh no.
Mungu anataka ujaze nchi.
God wants you to replenish the earth.
Uwe mtu wa kushukuru kwa kile Mungu alikutakia.
To be one who's thankful for whatever God wanted you for.
Akakupa 16, akakupa 5, akakupa wawili, akakupa 6.
Maybe He gives you 16 children, maybe He gives you 5, maybe He gives you 2, maybe He gives you 6.
Unamshukuru Mungu na kile Mungu alikutakia.
Just thank God for whatever He wanted you to have.
Ule ni moyo wa kiasi, moyo wa kushukuru kwa lile Mungu anakutakia.
That's the temperance, a thankful heart. Whatever God you want you to have.
Manake juu ya maisha yako Mungu ashakutengezea kitambo.
Because over your life, God has already prepared for you long time back.
Anajua utaishije, anajua utakuwa na maisha gani.
He knows how you live. He knows what type of life you have.
Kwa hivyo yeye ameshatayarisha maisha yako kitambo, vile utakavyoishi, vile utakavyotembea hapa duniani.
Therefore, He's already prepared your life long time back, the way you live, the way you walk along on this earth.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi.
You don't have to be worried.
Sasa sijui mimi nitafanyaje, ikifanyika hivi itakuwaje?
I don't know what I'll do. What will happen if this happens? Oh no.
Uwe na amani na kila kitu, na Mungu atakufanyia yale aliyoyakusudia maishani mwako.
Be at peace with everything. And God will do for you whatever things He determined for you in your life.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu
So let us just bow down our heads so that we pray for them.
ili tuwaombee. Mungu awatendee kama ahadi yake ilivyo.
God may do for them according to His promise.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema hii. Tazama umewalinda mvulana na msichana hawa mpaka umewafikisha siku hii ambayo ni siku yao kubwa ambayo hawataisahau, wataikumbuka siku zao zote za maisha yao ya kuunganishwa hii. Baba, wabariki, bariki Bwana nia zao, bariki njia zao, ukawafanikishe Bwana, ukawape uzazi wa amani, ukawabariki na kuwajalia uzazi wa amani, wape uzao wa kudumu, ukawape Bwana, ukawajalie uzazi wa kudumu, uzazi wa amani, ukawafanikishe Bwana, na kila wanaloliwaza, chochote wakiwazacho Bwana, ukawe ndani yake, chochote wanachokifikiria Bwana ukawe juu yao. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini umewabariki Bwana, umeongoza maisha yao, utakuwa pamoja nao, utawalinda na kuokoa na kila neno lisilofaa maishani mwao. Baba, asante kuwajalia uzima na amani katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tumewabariki.
Therefore, we bless them.
Sasa kilichoko ni kuwafanya wawe kitu kimoja.
And whatever is remaining, to make them one and the same thing.
Haya,
Okay.
sasa kutoka leo huyu si msichana tena na huyu si kijana tena, huyu ni mke wa mtu na huyu ni mume wa mtu.
Now from today, you don't have this man or this somebody's wife and this is somebody's husband.
Bwana akubariki sana.
Amen.
Amen. Haya, mko huru sasa.
Okay, you're free now.
Ya sheria hizo ndio bwana harusi hangeweza kufuatana ama kuandamana na wale wasaidizi wake hata bi harusi. Lakini cha mno ni kwamba ndoa imekwisha kuunganishwa. Hawa ni vijana ambao walikuwa wamefanya harusi tarehe 25 mwezi wa 4, lakini kwa sababu ya mkurupuko wa janga hili la corona ambalo limeweza kutanda katika ulimwengu mzima, ilibidi waweze kuahirisha siku hiyo kwa sababu huu ni mkurupuko ambao umetokea ulimwengu mzima, na wakawa wanasubiri pengine huenda ruhusa itaweza kutolewa baadaye baada ya kuwa janga hili limekwisha kudhibitiwa. Lakini walipokuja wakaona kwamba muda huu bado unazidi kuongezwa na janga hili halijaweza kupata suluhisho, wakakaa pamoja na kushauriana na wakapatana kwamba ndoa ni tofauti na harusi. Hivyo basi ndoa hata katika Biblia Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, si harusi. Kwa hivyo kuna tofauti ya ndoa na harusi. Na wakasema sasa sisi tutafunga ndoa. Kama kutakuwa na harusi, hayo ni mambo mengine ya baadaye. Lakini ndoa ni lazima iheshimiwe na watu wote, na kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, kuna mambo mengine ambayo hayawezi kupingika kama vile upendo na ndoa. Na hivyo basi hawa wamekwisha kufunga ndoa, na kutoka hapa hakuna ile sherehe ya harusi, isipokuwa tu kuna mankuli kwa ajili yao na kwa familia peke yake. Kwa hivyo nawaomba sasa waruhusu ili waweze kutoka, na wale wengine ambao pengine hawakualikwa tafadhali.
Naye akawaambia msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu, nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Naye akawaambia msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu. Nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu, nipeni ruhusa niende kwa Bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Ndugu yake na mama yake wakasema msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende.
Dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, mtieni moyo, azidi kwenda mbele kwa Bwana Yesu.
Dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo wapendwa.
Si neno jema kumvunja moyo aliyeshindiwa vita vikali na Bwana. Si neno jema kumvunja moyo aliyeshindiwa vita vikali na Bwana.
Dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo wapendwa.
Mtieni moyo wapendwa, mtieni moyo apate amani, mtieni moyo apate furaha ya Bwana. Mtieni moyo, mtieni moyo, mtieni moyo azidi kwenda mbele kwa Bwana.
Dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda mtieni moyo wapendwa.
Mtieni moyo tu peke yake. Dada akishinda mtieni moyo, dada akishinda wapendwa, mtieni moyo. Dada
Mashahidi ya heshima yako, kwani imetuvutia. Uliwaheshimu wazazi wako kweli kweli, ulichokipanda sasa ndicho unachovuna. Uliwaheshimu wazazi wako kweli kweli, ulichokipanda sasa ndicho unachovuna.